Maelezo ambayo ni ya kina. Huyu ndio inspector fake. Huyu. Sogea hapa. Inspector feki. Huyu. Toa hii. Cheo hiki ni cheo cha mkaguzi msaidizi wa polisi. Baada ya kwenda mafunzo kapitia vyeo mbalimbali hivi, unakuja kufikia hapa. Muhuni huyu ambaye alikuwa anajipatia kipato isivyo halali, lakini anaendelea kutaka heshima kwa nguvu kwa kuwafanya walio chini yake kuanzia staff sergeant, sergeant, corporal, constable wote waendelee kumpigia saluti muhuni huyu. Tumekamilisha na yeye kwa kuwa anaendelea kutoa ushirikiano. Jarada litapelekwa punde kwa mwanasheria wa serikali kwa ajili ya kulisoma na mwisho kuandaa chaji kwa ajili ya kumpeleka mahakamani. Hizi ni uniform pia ambazo alipatikana nazo. Ukivaa hizi uniform ni rahisi sana kwa tabia yake hii kufika mahali popote Watanzania wakaamini kwamba ni raia mwema, na kwa sababu hiyo hata kakaribishwa ndani, lakini ni rahisi pia kufanya vitendo vya kihuni, kwa sababu kuvaa hizi uniform, kuwa nazo hizi uniform, kuwa na mikanda hii ambayo ni ya jeshi la magereza, viatu, kofia za trafiki, vyeo, pingu na kadhalika, radio call mpaka na chaja ya kuchajia. Alikuwa amejipanga, amejikamilisha, ili wakati wote akishika radio, watu wanafikiria kwamba ni mlinzi wetu huyo, ukiwa na jambo lolote ataita wenzake haraka. Lakini vitendo vya kihuni haviwezi kukubalika na sisi tunaendelea kushughulika naye. Jeshi la Polisi kanda maalum Dar es Salaam linamshikilia mtu mmoja ambaye yuko mbele yenu, anaitwa Daudi Ramadhani Idi, umri wake ni miaka 23, mkazi wa Tabata Segerea. Amekamatwa kwa kujifanya yeye ni afisa wa polisi akiwa amevalia sare ya jeshi la polisi na cheo cha mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Tanzania. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 19/7/2019 jeshi la polisi lilipata taarifa toka kwa askari wa Jeshi la Kujenga Taifa makao makuu Mlalakuwa, wakitoa taarifa kwamba wamemuona mtu amevalia sare za jeshi la polisi akiwa na cheo cha Assistant Inspector au mkaguzi msaidizi wa polisi, na wakawa wamemtilia mashaka. Mara moja baada ya sisi kupata taarifa hii, makachero walifika mara moja pale makao makuu ya JKT Mlalakuwa, na walipofika walimfuatilia na baadaye kumkamata mhusika ambaye alikuwa anaendelea kujitambulisha kwamba ni mkaguzi wa polisi msaidizi, lakini amekuwa anapita kwenye malindo na maeneo mengine akidai apigiwe salute kwa kuwa anastahili kufanyiwa hivyo kutokana na cheo alichokivaa. Baada ya mahojiano, mshtakiwa ametoa ushirikiano wa kukiri kwamba amejipatia nguo hizo kwa njia ambazo sio halali na kwamba yeye mwenyewe alijaribu kukiri kupitia mafunzo ya JKT huko Mafinga mwaka 2006 na kujitolea kwa mujibu wa sheria katika kambi hiyo. Mtuhumiwa amefanyiwa upekuzi na katika upekuzi amepatikana vifaa vifuatavyo. Kwanza, amepatikana sare moja ya polisi aina ya kaki, lakini pili, amepatikana vyeo vya corporal, sergeant, nitawaonyesha hapo, na cheo cha mkaguzi msaidizi alichokivaa. Lakini tatu, amepatikana pea moja aina ya Combat Jungle Green hiyo aliyovaa, lakini pingu moja hiyo ambayo sasa amevishwa, lakini pia amepatikana kofia moja Ya askari wa usalama barabarani. Kwa hiyo alikuwa anaendelea kufanya shughuli za usalama barabarani, na Watanzania wengi watakuwa wametozwa faini feki au kuomba rushwa kwa kujifanya ni afisa wa usalama barabarani. Lakini alipatikana pia na radio call aina ya Motorola, radio ya upepo. Lakini pia alikamatwa na mikanda miwili ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini pia alikamatwa na mkanda mmoja wa bendera ya Jeshi la Polisi Tanzania. Alikamatwa pia na buti na viatu vya kawaida. Upekuzi wa kina unaendelea pamoja na upelelezi katika maeneo ambayo anaendelea kutoa ushirikiano ili kuhakikisha kwamba vitu vyote vio vya majeshi mengine au taasisi nyingine anavyoendelea kuvimiliki kinyume cha sheria vinakamatwa na yeye kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria mara upelelezi utakapokamilika.